Bahati nzuri mimi nilikuwepo wakati Kambarage anaongoza nchi. Mwalimu alifika mara Watanzania wengi tuwe wa kweli walimchoka. Wakamwita Musa, Chongameno, Aambiriki, hawa hawa. Akaja Mwinyi, wakashangilia fagio la chuma, wale ruksa, mzaifu nini. Amekuja Mwinyi anasema Nyerere bwana, heri Nyerere. Hawa hawa. Akati walimuita mchongameno. Wanadamu. Ametoka mzee Mwinyi kaja Mkapa, sasa heri Mwinyi bwana, Mkapa tumetoka Kapa. Mambo yote ni magumu. Hawa hawa. Katoka Mkapa kaja bwana JK. Mzaifu anacheka cheka tu. Mzaifu huyo. Akatoka bwana JK kaja APM, aya ya. Vyuma vimebana. Leo anasema Mkapa, John marehemu. Marehemu bwana, mwenda zake. Mwenda zake bwana alikuwa kiongozi. Hawa hawa. Wakati mwingine usifanye mambo ili kufurahisha watu. Wakati mwingine tenda mambo ili kutimiza kusudi. Ili kutimiza kusudi. Ni vizuri kuishi kwa ajili ya watu, ni Biblia. Tenda kwa busara, utafuta kibali, tafuta namna kuishi na watu. Yale ambayo hutaki wewe utendee, usitendee wengine, ni vizuri. Lakini kila jambo na mahali pake na wakati wake. Kuna wakati acha kufurahisha watu. Tazama kusudi la Mungu. Wataelewa baadaye. Moses aliyewatoa Wayahudi katika utumwa wa Misri, walilia kwa mateso. Musa kwa maombi yake, jitihada zake mtoto Mungu, wakapata uhuru. Kitambo tu wakasema heri Farao, heri turudi Misri, na mawe juu. Unajiinua wewe, una kiburi. Kwanza mzinifu wewe, umeoa mke mwanamke wa Kushi, mzinzi wewe. Mawe hawa hawa ambao kule walisema Musa jamani ana upako, ametoka kwa Farao. Kitambo tu wakakumbuka Misri, wakampiga mawe mtumishi wa Mungu. Wakati mwingine tafuta kutimiza kusudi.